Mfano wa kwanza, wazazi wamepigiwa mfano wa jua na mwezi, lakini mfano wa pili tena wazazi wametolewa mfano huo katika Suratu Yusuf, hapa akiongelewa baba. Tusikie Allah anasemaje.
وتولى عنهم وقال يا أسفا على يوسف، وقال يا أسفا على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم.
Subhanallah. Walipokuwa ndugu washakata tamaa na washaona kwamba malengo yao yamefikiwa, baada ya kufikiria na kupangilia kisha malengo kuyatekeleza, wakawa wamedhania washamaliza, lakini walisahau anainushwa na Allah hakuna mwenye kumshusha, na aliyeshukishwa na Allah hakuna mwenye kumpandisha. Waman yuhinillahu fama lahu min mukrim. Wote wakawa wanahisi wamefikia malengo. Kwanza walipanga wakasema, inna la yusufa wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba. Wakapanga wakasema uktulu Yusuf, kisha wakatoa mpangilio wa kufikia kile wanachokipanga, wakasema au itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum. Wakakusanyika kumpiga hadi wakamtupa kwa kisima. Mwisho wakafanya tanfidhi ya kumuuza, lakini baba kila wakati yuko kando, yopatwa na huzuni, huzuni inayopelekea natija hadi kupofuka macho yake. Hii ni ishara tosha, babako hakuna sehemu nzuri anayokuweka isipokuwa katika macho yake mawili, na hii ni sehemu ya thamani kwa binadamu. Lakini je, mama anakuweka katika kiungo chipi katika moyo wake?
MBTV, dira ya maisha yako.